Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za saa hizi, ni matumaini yangu makubwa hamjambo. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, lakini pia tumtakie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rehma na amani. Kama ilivyokuwa ada, tunaendeleza tena maudhui zetu, na hapa nitazungumzia kadhia moja nzuri sana katika maudhui hii. Ighsil yadaika bihadhihi tariqa lijilbi lmali fil hal, osha mikono yako kwa njia hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia njia za kupata pesa, atakufungulia njia za kupata mali. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mtu ambaye umeajiriwa, basi tumia njia hii, basi wallahi utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia njia za riziki kwa sana. Osha mikono yako kwa njia hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua njia za kupata pesa ama mali kwa namna ambayo hutakaa uamini. Tumia utaratibu huu ndugu yangu. Uhdhur wi'aa bihi ma'an, andaa chombo chako ambacho kina maji ndani yake, na baada ya hapo wadhif ila alma, na ambatanisha yale maji bikabdhat min almilhi alkhashan, unachota ile chumvi ya mawe katika mkono wako, yani unachota chumvi ya mawe kisha unaambatanisha na yale maji, bimaana unaweka katika yale maji ulioyaandaa. Chumvi ya mawe unachota katika kiganja chako, unaweka mle katika yale maji ulioyaandaa katika chombo. Baada ya hapo, waqra ala alma alayatu taliya, soma katika yale maji ambayo tayari ndani yake kuna chumvi ya mawe na yale maji utasoma aya ifuatayo. Tena utaisoma mara saba, marati mara saba. Aya yenyewe inasema hivi: liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wayaziduhum min fadlihi wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Narudia tena, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wayaziduhum min fadlihi wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hii aya ipo katika surati Nur, aya nambari 38. Hii aya utaisoma mara saba katika yale maji ambayo umeweka chumvi ya mawe ndani yake. Kisha thumma taghsil yadaika, kisha utaosha mikono yako, watamsahu wajhika, na pia utafuta katika uso wako kwa yale yale maji ambayo umeyasomea aya hiyo na ambayo ndani yake kuna chumvi ya mawe. Watamsahu wajhika min hadha alma, tafuta uso wako pia kwa maji yale yale. Kula yaumin, utafanya hivyo kila siku, fi sabaha, asubuhi, kabla hujatoka kwenda katika shughuli zako, fanya hivyo. Basi wasatara arrizqa walmala yaatika fauran, utaona njia zinafunguka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku min haithu la tahtasibe, bila wewe kujua ama bila kutambua wapi zinatoka hizi riziki. Kwa hivyo inshallah, ndugu yangu, fuata njia hiyo, utapata mafanikio yaliyokuwa makubwa sana. Fanya hivyo kwa kila siku biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona maajabu. Wallahu alam, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.